Katikati bahari ikachafuka. Yesu amejilaza, Yesu ametulia, bahari mawimbi yanapiga, mawimbi yanapiga. Waliona Yesu ambao hawakuwa na maji, ambao hawakuwa na mafuta, walimwambia Bwana, si vema tukaangamia, na wewe upo. Walimwamsha Yesu. Yesu alipoinuka aliukemea upepo, bahari ikawa shwari. Haleluya, haleluya. Nataka nikufundishe matumizi ya jina la Yesu. Matumizi ya jina la Yesu. Matumizi ya jina la Yesu sio matumizi ya maji. Wanaogawa maji wanakuambia haya, utanyunyizia, utanyunyizia huku na huku, maana wana maji hawana Yesu. Kila mtu alichonacho anajua matumizi yake. Ulichonacho anajua matumizi yake. Walio na maji wao ni kugawa maji hayo, utanyunyizia nyumba, utaifanyia hivi, utaweka na huko. Na sisi tunataka tukufundishe matumizi ya jina la nani? Mtumishi wakati anaomba amesema hivi, ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Uponyaji ni ishara. Sema amen. Sema amen.
Aibe.
Sema amen. Ila sasa kulitumia jina la Yesu mpaka uamini Yesu, mpaka uokoke. Ukiokoka utalitumia jina la Yesu. Maana ukiamini, Biblia imesema katika Marko ile 16, 17 mpaka 18 inasema, na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina lake watatoa pepo, kwa jina lake viwete watatembea, kwa jina lake vipofu wataona, kwa jina lake viziwi watasikia, kwa jina lake majini yanafanza mkia, kwa jina lake wachawi wanakimbia. Haleluya, haleluya.
Aibe.
Sema amen.
Aibe.
Unajua matumizi ya maji ni kutaka kuiposesha injili power. Ni kutaka kuiposesha injili, maana wachawi ukilitaja jina la Yesu, hata kama una misugule ipo inatetemeka. Kama kuna wachawi wanatetemeka wakilisikia jina la Yesu wanatetemeka, maana jina la Yesu ni moto.
Aibe. Sebebe.
Haleluya, jina la Yesu ni moto lao. Kwa hiyo wakaona bora wabadilishe sasa, waanze kutumia maji ili wachawi, ili watu wachawi pamoja na majini wakuga majini wote, ili wakae salama. Tuko lazima wapo watumishi wa Mungu ambao wanamwamini Yesu kwa hali yoyote. Lazima injili ihubiriwe kwa hali yoyote. Mbinguni tunakwenda kwa hali yoyote, lazima tumseme Yesu, hata kwa wachache, hata kwa wengi, lazima Yesu atangazwe, lazima Yesu asemwe, lazima Yesu tumhubiri Yesu Kristo. Tumechoka na injili za maji, tumechoka na injili ya mafuta. Lazima shetani azisage sage, lazima shetani asagwe sagwe pamoja na maji, pamoja na wanaotumia maji wote, hali yao yote lazima tuwakamate, tuwaweke lokapu. Sema amen.
Aibe.
Sema amen. Matumizi ya Yesu jina. Nataka nikufundishe na wewe, unapolitumia jina la Yesu usiwe na shaka, usiwe na shaka, maana Yesu amesema tutaweka mikono. Nani hana mkono hapa? Si wote tuna mikono.
Be.
Haleluya! Yeye amesema unabandika mikono, ukibandika mikono ishara zinafuata. Ishara, ishara, uponyaji ni ishara.